Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Darsa TV pamoja na Mtoro Online TV, kwa pamoja nikiwa na bashasha tele, afya nzuri kabisa kama hivi ambavyo unaona.
Wa salam.
Karibu fuatilie mwendelezo wa vipindi vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV sanjari na wenzetu Darsa TV. Takriban wiki kadhaa sasa tukiwa bado tuko mapori haya ya Kasulu katika manispaa ya Kigoma kukuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha. Lengo la vipindi hivi uweze kujitibu mwenyewe pale tu unapokuwa umetetereka kiafya, maana afya ni mtaji. Nyuma yangu kuna mti huu ambao unauona hapa, tukihisaniwa na Kabongo Super Power waliowezesha sisi kuweza kufika katika pori hili. Dokta, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Naam. Asante sana.
Na kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukizungumza namna ya mtu kujitibia mwenyewe ama namna ya kuwatibu watu, lakini sasa kuna wagonjwa wengine wanakuwa wanaletwa, dokta, unapewa simulizi tu.
Sahihi.
Mna vipimo vyovyote labda nyinyi kwamba mgonjwa huu labda anataka mti fulani ama mgonjwa huu anataka dawa fulani ama mgonjwa huu anatibika vipi? Tuanzie hapo.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, nimeulizwa swali nzuri sana. Sasa kwa kuwa tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba, sasa nataka nikufahamishe kwamba huu ni mti gani na unafanya kazi gani.
Ndio.
Huu mti unaitwa mfumbe, wengine wanaita kifumbe, ambao kazi yake ni kutibu magonjwa sugu tu yaliyoshindikana. Hii ndio kazi yake ya huu mti. Umeona? Na kwa hilo swali uliloniuliza, huu mti pia ni kipimo cha kujua huyu mgonjwa unaweza kumtibu au huyu mgonjwa hauwezi kumtibu.
Ndio.
Utajueje na utafanyeje? Unachukua majani ya huu mti unayatwanga, ukishatwanga unaanika, unatwanga tena unapata unga.
Unapoanza kuyachukua yakiwa bado mabichi ama unayaanika kwanza yawe makavu?
Vyovyote utakavyofanya, mradi tu upate unga, lakini bora zaidi uchume akiwa mabichi, ima uanike au utwange, alafu baadaye tena utwange, uchungue upate unga, au kama wale wanaotumia mashine, anapeleka mashine anasaga, pata unga.
Uyaanike.
Kinachofanyika sasa baada hapo, umeletewa mgonjwa uko tika tika, kwa ndio unachukua majani ya maunga wa majani ya mti huu mfumbe au kifumbe, unamnusisha. Kishamnusisha, akipiga chafya, basi tambua huyo mgonjwa unaweza kumtibu.
Bi maana kama vile unavyosema unavyonusa ugoro.
Na sasa ugolo ile ukitumia kwa kunusa, ile ni kilevi. Hii sio kilevi, ni dawa tiba.
Kwa maana hiyo akipiga chafya.
Hapo unajua kabisa huyu naweza kumtibu. Lakini asipopiga chafya, achana naye. Huo ugonjwa uko juu ya taaluma yako.
Mtazamaji wa Darsa TV pamoja na wenzetu Mtoro Online TV, hivi ndivyo ambavyo nimeanza na dokta katika mti huu wa mfumbe, kama hivi ambavyo ameutanabaishia mwenyewe. Yawezekana kuna wakati nikawa nakosea kutaja majina ya hii miti, usishangae, maana mimi si mtaalamu wala mimi si tabibu. Mimi nimeongoza tu kipindi na nikiwa na mtaalamu mwenyewe ambaye anaijua majina yake kinaga ubaga. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa mwisho wa reli Kigoma ama mwanzo wa reli Kigoma. Tuko hapa Kasulu takribani wiki kadhaa sasa zimepita kukuletea mwendelezo wa vipindi vya tiba na afya. Na mara tu baada ya kugundua amepiga chafya, huyu sasa anafaa kutibiwa. Mti huu unafaa kwa tiba ya maradhi yote?
Unamtibia. Huu mti unamtibia wenyewe kama wenyewe unamtibia. Na pia mbali na kipimo pia ni tiba.
Mbali na kwa kipimo.
Na pia kwa mfano jani kama hili hapa, ukilikata hivi, unaona mtazamaji, ukilikata jani hili hapa ukakunja hivi ukaweka mfukoni, sawa, ima mko sehemu yote, ima msibani au kijiweni mmekaa, kama kuna mtu ni mchawi hapo hapo atasimama, atahama au ataondoka.
Ndio. Dokta, mimi naondoka nalo hili.
Maajabu ya huu mti ni kwamba ukichukua tu jani lake ukakunja ukaweka zako mfukoni, basi sehemu yoyote ukikaa Kama kuna mwanga au kuna mchawi yuko maeneo hayo, atasimama, ataondoka, hatakaa pale.
Kwa hata nikirudi Dar es Salaam nikikaa nalo hivi halina shida.
Haina neno.
Si linakuwa limekauka?
Linakuwa limekauka, lakini utendaji wake uko vile vile. Havipatani na mwanga wala havipatani na mchawi. Na kuna formula moja ambayo ndani yake huwa nachanganya miti 7 na huu ukiwemo, ambayo formula ukilashia katika mji hapo hapo imesafisha mji kama ulikuwa na mauzauza, sawa? Na hapo hapo imekuwa ni kinga kwa mwanga. Kwa wale ambao huwa wanatumia darubini, kwanza kabla hajaenda kuanga sehemu, anaangalia kwenye lada zake, anaona hapa pepesi, na ukishalashia hii hapa, akiangalia hivi anaona pepesi, akija na kula mzinga anajikongoja mpaka kwake. Sasa ili atibike ni mpaka atumie mganga atakayemtibu atumie dawa hii hapa, au dawa atakayomtibia basi iwe imechanganywa na mti hapo. Bila kufanya hivyo safari ya akhera inamhusu, au ataugua mpaka mwisho wa maisha yake.
Kwa nini baadhi ya miti, dokta, inatibu maradhi zaidi ya moja ama inatibu ugonjwa zaidi ya mmoja?
Dawa zinatibu maradhi zaidi ya mamoja, au miti dawa inatibu ugonjwa zaidi ya mmoja.
Naam.
Ni kwamba miti hiyo unakuta kutokana na taaluma ya tabibu. Kwa mfano, mimi naweza kuwa nafahamu huu mti unatibu matatizo ya kifua na hakika pia unatibu matatizo ya kifua na yale maradhi sugu, sawa, pamoja na sihiri na kadhalika. Mtu mwingine anafahamu tofauti, anakuta mti huu unatibu maradhi ya watu walioathirika na masturbation, sawa. Haya, huu mti utakuta mtu anafahamu kwa kutibu maradhi ya fungus yale yaliyo sugu. Mti huu unakuta mtu mwingine anafahamu kwa kutibu maradhi ya pumu, tena yale yaliyo sugu. Huu mti mtu mwingine utakuta anaufahamu kwa kutibu maradhi ya miguu, tena yale yaliyo sugu. Kwa iko namna hiyo. Sasa kama kuna combination ya waganga kuwa wanakutana wanabadilishana taaluma, ndio utakuta wewe mtu mmoja unafahamu huu mti unatibu zaidi ya magonjwa 10. Kwa kufanyaje? Unatumia hivi, unatumia hivi, unatumia hivi. Ndio inakuwa namna hiyo.
Daktari, labda kwa kumalizia tu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu. Huku porini tuliko Kasulu.
Sahihi.
Kwa upande labda wa wanaume wenzetu, wale ambao labda kwenye ndoa anataka kuongeza kidogo mzigo.
Sahihi.
Nikisema hivyo nadhani labda unakuwa unanielewa. Porini huko tunaweza kupata mti wa kuongeza mzigo?
Unapatikana.
Mtazamaji wa Darsa TV pamoja na washirika wenzetu Mtoro Online TV, nikwambia kipindi ni Tiba na Afya, na tukiwa bado tuko katika pori hili la Kasulu. Kipindi ni Tiba na Afya. Wadhamini wakuu ni Kabongo Super Power. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wenzangu ni crew nzima Mtoro TV, Jafari Chings yuko pale, Zuberi mwana wa Kisule yuko pamoja pale. Meneja wa vipindi ni Aisha binti Kibwana. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mimi ni Jemedari msimulizi wako Sheikh bin Mungia. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Nakwambia tu wabilahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.